Karibu Tuzo Online.
Young Africans kushinda bao 5-0. Kwanza mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo umekwenda salama, tumeshinda ushindi mnono. Huu ndio ushindi wa wanayanga. Hii ndio Yanga ambayo tuliwaambia kwanza, ndio kwanza tuko 50%. Sasa mmeweza kuona kwamba ni kiasi gani tumeanza kuwa 100%. Hii ndio Yanga ambayo wanayanga walikuwa wanaijua. Hii ndio Yanga ambayo Engineer Hersi ameifanyia usajili wa hali ya juu, usajili ambao ni Yanga ambayo alikuwa anakwenda kuwasaidia wana Afrika Mashariki na Kati. Yanga ya minara, mmekwenda kuona ni kiasi gani tunapandisha mnara na kuna kitu cha kujifunza hapo. Mmeweza kuona ni kiasi gani. Hii ndio maana ya sisi kutoka Chamazi kuja hapa. Yanga kutoka Chamazi kuja hapa, maana yake ndio hii Yanga ambayo ikiingia inampiga mtu nyingi za kutosha. Yanga ambayo haijarogwa ndio hii hapa, mmeiona Yanga ambayo sasa hivi hakuna tajini moja kwa wachezaji wote, ndio hii hapa mnayoiona. Yanga iko safi, yote anafunga safi, tunakupapasa huko ukiwa mwenyewe una enjoy. Hapo hakuna goli la penalty, goli la penalty hapo hakuna, goli la penalty hapo hakuna. Mtu anafunga hakuna goli hata lawama. Sijui kipa amesukumwa, sijui amefanyaje, mtu kaja kaweka, hakuna. Yanga hii inakufunga mwenyewe unaridhika. Yanga inakupapasa kila kona mwenyewe unaridhika. Gusa achia twende kwao.
Kwao.
Gusa achia twende kwao. Gusa achia Gusa achia.
Twende kwao.
Gusa achia. Gusa tumeachia tumekwenda kwao.
Namna hiyo.
Itikia salamu mwana Yanga, mambo vipi? Gusa achia twende kwao, usifike poa. Mambo vipi? Nakwambia mambo vipi, sema gusa achia twende. Wana Yanga mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi?
Pengine viwango vya wachezaji ndio kitu ambacho kimeweza kuwafanya leo kuwa bora zaidi. Pengine mchezaji gani ambaye leo amevutia zaidi kuliko mechi nyingine ambazo ameweza kucheza?
Yaani kiukweli ni kwamba Dar es Salaam Young Africans wachezaji wote tuliokuwa nao, wachezaji hao ni wazuri, wachezaji hao viwango vilikuwa viko vizuri, ila walikuja kuharibiwa na watu wachache, lakini wale watu waliowaharibu wachezaji wetu sasa hivi wako safi. Ndio maana unamuona kila anayewekwa yuko vizuri. Nakwambia hivi, tunakwenda sisi michuano ya klabu bingwa. Nilishatangazia umma kwamba Yanga hii na pointi yake moja inakwenda robo fainali, anaibisha na ana pesa aje mbele hapa. Yanga hii ina mtu ambaye anatufanyishia mazoezi wachezaji wetu, mazoezi wanafanya. Yule mtu mwenyewe ana uwezo hata wa kupanda miti, nguzo za umeme anaweza kapanda yule kocha wa viungo, yule kocha wa fitness.
Bwana na
Nakwambia uwezo, nakwambiaje, nenda kafuatilie mazoezi yake, anafanya mazoezi hata ya kupanda miti.
mpira wapi na wapi bwana?
Kwa hiyo usishangae ukimwona mtaani amepanda nguzo ya umeme kwa kufanya mazoezi, yuko vizuri. Yanga hii ndio tulikuwa tunaitaka. Hii ndio Yanga ambayo unaona inagusa moja, inaachia na kwenda, inafanya vizuri, tunapata matokeo. Sidhani kama kuna mtu anaweza akawa ana doubt kutokana na uwezo wake, umeelewa? Na mimi nakwambia ukweli, wanahama uwanja.
Kina nani hao?
Simba anahama uwanja. Nawaambiaje, huu uwanja mtahama kwa namna yoyote.
Kwa nini wanao?
Magoli wewe uone kilichowafanya watoke kule Chamazi ilikuwa ni ile minara uliokuwa unaona tunapandisha. Minara unasoma unapanda 5G, 4G, 3G inapanda.
Ama tu.
Sasa kule wameona kwamba hawa watu wamepandisha minara, wamekuja huku huku tunakuja kupandisha, mmeona 4G, tulianza na 3G, 3G, 4G, 5G. Tutakwenda mpaka 10G huku. Hatari. Yes.
Pengine leo kumekuwa na ongezeko la wachezaji wengi wa kigeni sana. Hii ni mechi ya pili mfululizo, wachezaji zaidi ya 8 wanaingia. Pengine viwango vyao wameweza kuonyesha ni bora zaidi kuliko wachezaji wazawa katika timu.
Kwanza niwaambie kitu kimoja, German Machine ni kocha mmoja hatari sana. Kocha ambaye kitu ambacho unaweza ukajifunza ni kitu kimoja. Mwangalie kocha wetu, ana rasilimali nyingi sana, wachezaji wetu wote ni wazuri. Umeelewa? Wanamchanganya aanze yupi amalize yupi. Ndio maana unaweza kuona ni kiasi gani wachezaji wote kila anayempa nafasi anafanya vizuri. Kwangu mimi naona ni kocha ambaye ana upendo kwa kila mchezaji. Unaona kila mtu anacheza. Tumezoea kumuona Dickson Kibabage akicheza mbavu ya kushoto, lakini leo hii kapumzishwa kabisa, amecheza Boka. Na unaweza kuangalia tofauti wa Boka na Kibabage. Boka anapokuwa amepata nafasi ya Kumwaga maji atakuwepo vitu vingi, hawezi kumwaga maji mara mbili mara tatu ikosekane goli. Unaweza ukaona goli ya kwanza amefanya assist yeye, unaona la tofauti na Kibabage ambapo anaweza akapata nafasi 4 5, lakini akakosa nafasi moja. Kwangu mimi rotation ya mwalimu iko vizuri sana.
Pacome Zouzoua tumzungumzie leo, ameweza kushinda goli lake la kwanza katika ligi. Kiwango chake ndio kimefufuka sasa kuelekea hatua ya pili ya mzunguko wa ligi.
Kwanza hapa Pacome Zouzoua profesa ni mali sio ameshika. Tumwambie yule mwenye kamdomo, kamwambieni Ahmed Ally mwenye kamdomo ambaye kazi yake yeye ni kuangalia mali tunazoleta sisi, mwambie Pacome Zouzoua ni mali sio ameshika.
Ataacha kazi.
Pacome Zouzoua hauzwi. Pacome Zouzoua sio yule mliokuwa mnamuona kitambaa cheusi. Pacome Zouzoua ni mpya. Pacome Zouzoua ameanza kazi, Azizi ameanza kazi, mali zote zimeanza kazi. Sasa ulinzi uliopo kwa wachezaji wetu ni mkubwa mno. Hutakaa umuone Aziz Ki kitambaa cheusi, hutakaa umuone Pacome kitambaa cheupe hata siku moja. Sasa hivi wako chini ya ulinzi mkali, wanalindwa na mabaunsa wetu. Mabaunsa wapo sasa hivi wameandaliwa kwa ajili ya kuwalinda wachezaji wetu. Ndio maana unaona kila sehemu wanapokanyaga mabaunsa 8 wapo, kila sehemu wanapokanyaga mabaunsa 8 wapo. Yes.
Rotation na mwalimu Said Ramovic kutoa baadhi ya viungo na kuingiza wengine, pengine kama mtu kama Aucho ameweza kutoka akaingia kina Farid Musa, ameingia kina hawa wachezaji wengine ambao kidogo walikuwa hawapati nafasi hapo awali. Je, mtu kama Sure Boy, pengine unaonaje rotation mwalimu kuhakikisha anatoka huyu anaingia yule na kiwango kinaenda kuwa kweli bora akibadilika?
Na ndio maana nasema kwamba siku zote mnapofanya mabadiliko ya mwalimu ni sehemu ya wachezaji wale waliokuwa wapate nafasi kujituma ili wakamuonyesha kitu mwalimu. Kiukweli baada ya kuja kocha huyu German Machine imekuja kuwa sehemu ya kuwafundisha na hao wengine. Unaweza kumuona Sure Boy namna anavyojituma, unaweza kumuona Faridi Musa namna anavyojituma. Ni wachezaji ambao walikuwa wameshakata tamaa kutokana na kocha tuliyokuwa naye, alikuwa atoe nafasi, lakini kwa uwezo aliokuwa nao German Machine amekuwa anatoa nafasi kwa kila mchezaji. Kwangu mimi ni kocha bora sana, kocha ambaye ana upendo kwa kila mchezaji, kocha ambaye sera yake ni kwamba wewe pambana, fanya mazoezi ya kutosha, onyesha kitu mbele yangu, mimi nitakupa nafasi. Na ndio maana unaona wachezaji wote wanajituma, hakuna mchezaji ambaye hajitumi, wote wanajituma. Ambaye hawapo akija watajituma, watapata nafasi. Hebu angalia Yanga hii, hakuna Max, si ndio? Hakuna Chama, hakuna Kennedy Musonda, lakini mtu anakula kono la nyani. Wewe uogopi? Wewe uogopi? Hapo Max hayupo. Je, Max akiwepo kama hao Fountain Gate watoto wadogo wana kamdomo hao wanapigwa hata 10 hawa. Hao wanapigwa hata 10.
Kizinga, watani wanasema kwamba shindeni tuone kama mtafika kileleni.
Waache waseme hivyo, tunachowaambia sisi mpaka sasa hivi taarifa nilionayo, wana pressure, vikao vimeanza kwamba watu tusipohama uwanja huu watatufanya kitu kibaya. Mimi nakwambia hivi, moto tuliouwasha tayari wanaogopa, kwa sababu wanajua moto wetu sisi huwa kushinda goli 5-5, goli 4, wao wanashinda goli ngapi? Mpaka sasa hivi wako mbele kwa goli moja, wanatuzidi sisi goli moja, tunalingana kwanza magoli sasa hivi tunalingana, na tulikuwa tunatamani tupate goli la 6 ili tuwashinde hata goli. Wao watushinde pointi moja, sisi tuwashinde goli moja. Moto umeshawaka huo, gari lishawaka, gari limewekea kwenye gia namba 3 la kanyaga mafuta hiyo, ukilizuia huko wewe kwa Mungu ushakufa.